Bwana Yesu, naomba yarehemu na kuyapenda maisha yangu yote. Uko ndani ya hilo anga ndiko kuliko na kila cha kwako. Bwana Yesu, naomba yarehemu na kuyapenda maisha yangu yote. Utamwambia mwenyewe ya nje na ya namna gani. Ukanivue roho wa anga la neno. Tumesikia ndani ya wingu, ndani ya anga ndiko kunakotokea sauti ya neno. Ukanivue roho wa anga la neno la adui. Na kunivika roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. Na kunivika roho, na kunivika roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. B yake, naomba nirudie A kama umeandika kwa usahihi. Bwana Yesu, naomba ya rehemu na kuyapenda maisha yangu yote, ukayavue roho wa anga la neno la adui na kuyavika roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. Tunakuja B, naomba ya rehemu na kuyapenda maisha yangu. Naomba ya rehemu na kuyapenda maisha yangu, ukaniondolee roho wa anga la neno la adui kwenye moyo wa maisha yangu na kuniunganishia roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. Naomba ya rehemu na kuyapenda maisha yangu, kaniondolee roho wa anga la neno la adui kwenye moyo wa maisha yangu na kuniunganisha roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. Ninaomba tuanze kuomba ombi namba A, lile la kwanza hapo. Naomba niseme na wewe kwanza haya anga hizi mbili. Hebu nitazame. Tunapokuwa roho wa anga la neno la adui, wakati mwingine hata tukifanya mambo huwa tunafanya kwa wasiwasi. Wakati mwingine anakupa uoga ili uelewe saini zilizoko huko. Unakuwa na uoga wa kufanya mambo, unakuwa na uoga wa kuweza kufanya, uoga wa kufanya, uoga wa kutokufanya. Unasema nikifanya hii biashara naogopa nitapata hasara. Ukujua uko kwenye hilo anga, roho wa anga lenye neno. Wakati mwingine tunazungumzishwa maneno ya hofu. Wakati mwingine neno la Mungu linasema hivi, hamkupokea roho ya hofu. Maana yake roho wa hofu ni wa shetani. Ujue ni anga lingine, lakini mko hapa hapa duniani.
Anasema nanyi hamkupokea roho ya hofu, bali mlipokea roho ya kuwafanya wana, roho ya ujasiri, roho ya upendo, roho ya hekima ya Mungu. Unaona upande mwingine anakuambia unafikiri sasa hivi wewe unafikiri. Kwanza tukipiga picha miaka 10 inayokuja, kuna mtu anasema hivi, unafikiri naweza ni sina uhakika wa kuwepo miaka 10 ijayo. Hicho kinachoongea ni nini? Sauti ya neno la anga lilokufunika. Anasema imani ni hakika ya mambo. Kwa hiyo huku tuna hofu, huku tuna imani. Jamani, tupo? Ili tutoke, anakuambia. Wangapi walishai kuambiwa na adui, yani unakufa? Hamjawahi kuambiwa? Jamani, nyosha mikono kama ulishaambiwa unakufa. Jamani, tuko wengi. Unasikia kitu kimekuvamia, kinakupa hofu, kinaanza kuongea na wewe. Unafikiri ndio mwisho umefika. Jiandae, andae. Pumzi inakata inarudi. Na sauti inakuja. Lakini huku kwa Bwana anasema yote yanawezekana. Haleluya. Samaki mbili zinaweza zikaongezeka. Tungekuwa na huo ujasiri, tungeenda na shilingi 20,000 mbele za Bwana. Tuseme tuko kwenye ile anga, 20,000 utaongezeka. 20,000 utaongezeka. Kama vile samaki wangapi? Lakini tukiwa kwenye ile anga lingine 20,000 inarambwa. Ulianza na mtaji 20,000 unamalizia na mikopo. Ili ni anga lingine. Haiwezekani kwa Mungu kuwe na hasara. Naomba tusimame. Naomba ukubali mwenyewe kwamba mimi nataka leo kutoka ndani ya anga la adui. Kubali leo, nataka Bwana univue roho wa anga la neno la adui. Nimechoka. Anakuchelewesha, anazungumza na mawazo yako. Mtu mmoja akaniambia, hivi mtumishi, kweli mimi nitapona? Utapona. Upande wa anga langu nasema utapona. Upande wa anga ninaweza nasema hivi, akasema hivi Yesu, mtu anamwambia Yesu, ukiweza, si ndio? Si ndio? Kutakasika. Yesu alichokuwa anataka kwake kwamba, je, unaamini naweza? Akasema naamini ya kwamba unaweza. Na akasema kama naweza, takasika. Kama unaamini naweza, takasika sasa. Anatafuta nini? Uko kwenye anga gani? Mtu ambaye angalia na endelea tu tukusema na wewe, tutaendelea kukufundisha watu wanavukua kwenye anga tofauti na uombe. Mtu mmoja yuko kwenye Biblia, wameenda kukagua sehemu ambayo wana Israeli wanataka kuingia. Yaani nakuleta ili ujue kuna umuhimu. Wale watu walienda vikundi viwili, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Kikosi cha kwanza kilikuwa na Joshua na Kalebu, kingine kilikuwa na akina nani hao? Sasa wakati wanaleta taarifa, kikosi cha kwanza kile kinaona majitu, wanafili wanatumeza, maana wako kwenye anga la kutishwa. Wale walikuwa wanasema kwa sababu kina Joshua walikuwa na roho nyingine, walikuwa ndani ya roho nyingine, wanaogopa hata kutamka habari za kushindwa. Kushindwa. Walisema neno moja tu, tukimpendeza Bwana. Ndicho ninachokiona mimi.
Tukimkosea tunahamishwa anga, tunakaa kwenye ile anga la walioogopa. Haleluya! Kwa hiyo nakuomba leo hii, naomba mwambie Bwana, naomba unihamishe anga. Nataka kuingia kwenye anga ambalo umekaa wewe Yesu, unafanya mambo yanakuwa, samaki wanaongezeka, mikate inaongezeka, vyakula vinatoka juu. Nataka hilo anga lako, nifanye mambo yaonekane. Haleluya, nifanye kazi iongezeke. Wale ambao unafanya nao kazi wakuogope, maana kwa sababu Bwana anakusemesha sasa. Jana mmedokoa, afu nacheka nao, jana mmedokoa, japo kwamba ni kidogo sana mmedokoa, lakini mmedokoa. Umenielewa? Mtu mmoja akawa anafanya biashara, mwana darasa mmoja yuko Dar es Salaam, anafanya biashara viendi. Tulipoomba maombi ya anga, Bwana amemfungua. Alikuwa ananishuhudia, ananiambia, mtumishi, Bwana amenifungua. Kumbe shida yangu ilikuwa kwenye anga langu. Anasema nilikuwa ninatumia hela nyingi kutengeneza mambo yangu. Baada ya kuomba maombi ya anga, akashangaa, ameingia, amesikia sauti inamwambia badilisha ufunguo wa chumba unaweka vitu vyako. Akabadilisha. Alipobadilisha, wale waibaji wakashindwa kuiba. Mambo ya anga hayo. Anasema akaanza kuona wateja wanajaa dukani kwake, tena kwa foleni, kuweka oda za mambo anayofanya. Anasema nimeyaamini maombi ya anga, ninayashughulikia kisawasawa, na nimewapa watu wenye shida. Unawezekana wewe uko hapa usione matokeo. Yeye ameyashughulikia na kuwapa wenye shida. Jamani, shida zetu ziko kwenye anga la roho. Naomba tusimame. Hebu shika daftari lako. Nilitamani sana uelewe ni nini tunachokiomba. Upo kwenye anga la kuona wanefeli au unaona mtu kimpendeza Bwana? Hebu sema, Bwana Yesu, naanza na rehema. Naomba ya rehemu na kuyapenda maisha yangu. Naomba uyarehemu na kuyapenda maisha yangu. Ya rehemu maisha yangu na kuyapenda. Ya rehemu maisha yangu na kuyapenda. Turudie tu. Hebu ng'ang'ania hapo tu kwanza. Bwana Yesu, naomba ya rehemu maisha yangu na kuyapenda. Hapo tu, ya rehemu maisha yangu na kuyapenda. Kwa dakika kama 2-3, hebu ng'ang'ana, tembea, mwambie kwa sauti kabisa, ya rehemu maisha yangu yote, ya mwili, nafsi na roho, na kuyapenda. Mungu hawezi kukuhudumia kama hajakupenda. Ndiyo? Sante Yesu. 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 Endelea. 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 Ya rehemu na kuyapenda. Ya rehemu na kuyapenda. Kuanzia juu uliko, mwambie kuanzia juu uliko. Ya rehemu na kuyapenda kwa Roho wako Mtakatifu. Ehe. Ehe. Sante. Naomba umaanishe, naomba umaanishe, naomba umaanishe. Ipo neema ya Bwana. Naomba umaanishe.
Ipo neema ya juu. Ng'ang'ania ya rehemu na kuyapenda. Hapo hapo ndiko tunakotaka. Sante Yesu, ya rehemu na kuyapenda. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Asante Yesu. Ya rehemu na kuyapenda. Ng'ang'anie kabisa, kuna kitu kitafanyika. Ehe. Zama katika rehema. Zama katika rehema. Ya rehemu maisha yangu kwa na kuyapenda kuanzia juu ulikokaa. Amen. Hebu mgeukie jirani yako, inua mikono yako kwake, sema: Bwana Yesu, naomba mrehemu fulani na kumpenda. Sema tena, ya rehemu maisha yake na kuyapenda, ukamvue roho wa anga la neno la adui. Sema tena, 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 ukamvue roho wa anga la neno la adui na kumvika roho wa anga la neno lako na Mungu Baba. Anza haraka haraka, naomba mrehemu fulani, mwambie kuanzia juu, ukamvue roho wa anga la neno la adui. Mikono yako haraka haraka. Hakikisha una mtu wako anakuombea. Hakikisha anakuombea. Mikono miwili, mikono miwili, mikono miwili. Mrehemu huyu mama na kumpenda, ukamvue roho wa anga la neno la adui kuanzia juu, kuanzia juu. Mikono yako bado, bado, bado. Bwana akupe neema. Yes. Ndio. Naomba umaanishe. Naomba umaanishe. Naomba umaanishe. Kuna kitu Bwana anafanya. Endelea, endelea. Anavuliwa. Anavuliwa roho wa anga la neno la adui na kumvika roho wa neno la anga lako ya rehemu maisha yake yote. Leo anahamishwa. Mwambie umesema utamuhamisha. Mwambie umesema utamuhamisha. Ehe. Umesema utamuhamisha. Naomba mvue. Naomba mvue roho wa anga la neno la adui. Kazana, kazana, kazana. Kuna watu wengine wanashangaa bado hajaweka mawazo kwenye hicho ambacho wanakiomba. Hebu ng'ang'ana, hebu ng'ang'ana, hebu ng'ang'anie. Mwambie naomba. Yes. Ndio. Ehe. Ehe. Utaona mabadiliko yasiyo ya kawaida. Kumbuka hapo pameongezeka roho wa neno. Roho wa neno ni tofauti na maombi ya juzi. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Bwana Yesu. Endelea, endelea, ongezeka neema. Mwambie naomba mrehemu ya Bwana huyu mtu, mrehemu Bwana na kumpenda. Hebu ongezeka sauti ya maombi yako. Yes, ukamvue roho wa anga la neno la adui na kumvika.
Mwambie asikate tamaa tena, kuanzia leo akaone matokeo haraka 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 haraka. Yes, ndio ufalme wa mbingu unatekwa na wenye nguvu. Naomba kazana, naomba kazana, utatoka hapa tofauti, utatoka hapa ukiwa kwenye anga lingine. Mwape na kusimrehemu na kumpenda, ya rehemu maisha yake na kuyapenda. Hebu ng'ang'ania maisha huyo mtu, hebu yang'ang'anie. Kama alikuwa amefunikwa na roho wa mauti, leo aachiliwe. Kama alikuwa amefunikwa na roho wa hasara, leo aachiliwe. Hebu kazana. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, asante Yesu. Endelea, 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 endelea. Yapo mambo ambayo Baba anayafanya, yapo mambo ambayo Yesu anayafanya. Naomba ng'ang'ana, mrehemu na kumpenda, ya rehemu na kuyapenda maisha yake. Utaona atakachofanyiwa na Bwana leo. Ya rehemu na kuyapenda, hiyo ndio kauli mbiu yetu. Naomba paza sauti, mwambie ya rehemu na kuyapenda maisha yake, ukamvue roho wa anga la neno la adui leo hii Bwana, mwambie sasa hivi. Yes, yes, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea, endelea, endelea. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Paza sauti, mwambie mrehemu na kumpenda. Kuna vitu vinamwachia saa hii. Roho wa anga la neno la adui. Yes, kazana. Naomba mlingane, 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 mlingane unayemwombea. Kaa kwa mbali, mlingane. Kaa kwa mbali, mlingane, mlingane kwa mikono yako miwili. Yes, yes, yes. Ndio, ndio. Mwambie mrehemu na kumpenda. Kuna watu watatolewa mahali, kuna watu wanatolewa mahali, kuna hali nyingine ambayo itajitokeza kwako. Ng'ang'ana, hautakuwa kama ulivyoingia. Sante Yesu, sante Bwana. Mwambie mrehemu na kuyapenda maisha yake. Ng'ang'ania maisha yake, ng'ang'ania maisha yake, utaona kuna mahali anatoka. Sante Yesu, sante Yesu. Ukamvue roho wa anga la neno la adui na kumvika roho wa anga. Musa akawekwa ndani ya wingu, ndani ya anga lingine, akakaa siku 40, akaja na utukufu wa pekee. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana maisha yake yote. Yes, haleluya, haleluya. Wewe ng'ang'ana tu, kuna kitu Bwana anafanya kwa huyo mtu, kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya. Unatolewa, unatolewa ndani ya hiyo anga ambalo linakupa mashaka, ambalo linafanya adui akupige, ambalo linafanya upate hasara. Unatolewa kwenye hilo anga ambalo linafanya upate maumivu, upate magonjwa, ukae mahali pamoja. Naomba kazana, mwambie ndani ya hilo anga, huyu mtu amekaa mahali pamoja, mwambie Bwana Yesu, rehemu na kumpenda maisha yake, ukamvue Bwana roho wa anga la neno la adui atoke moja kwa moja. Yes, yes, yes. Endelea, Endelea, kuna kitu ambacho Bwana amekukusudia. Kuna watu wanakazana, kuna watu wanakazana, kuna watu wanatolewa. Sante Bwana, sante Bwana, haleluya. Sante Yesu, sante Bwana, sante Mungu mwaminifu. Naomba kazana kabisa. Bwana Yesu anafanya mambo ya ajabu, anakutoa, anakuvua roho aliyokuweka kwenye hofu ya adui, aliyokuweka kwenye magonjwa, anaondoka. Naomba kazana, kazana kabisa. Naomba mikono yako miwili, mwambie, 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 mwambie. Yes, ndio kuna watu wanatoka. Mwambie mvua Bwana, mwambie mvue Bwana, mwambie mvue roho wa neno la anga, roho wa anga la neno la adui. Neno la adui liko juu yake. Huyo roho yuko juu yake kwa neno. Huyo roho anatembea.